Uturuki inadai kwamba uhusiano wake na Israel umekatika kabisa. Ankara inadai kwamba uhusiano kati ya Uturuki na Israel umeondoka kabisa na kwamba haichukui hatua zozote za kurekebisha. Kwa mujibu wa kituo cha Uturuki cha idara ya mawasiliano kilisema siku ya Jumatatu kwamba wakati huu hakuna mawasiliano mazuri baina ya Uturuki na Israel. Vyombo kadhaa vya habari vya Israel vilidai kuwa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan aliwasiliana na utawala wa Israel kwa nia ya kurejesha uhusiano huo. Kutokana na sera za Israel za mauaji halaiki huko Gaza, uhusiano kati ya Uturuki na Israel umekatika kabisa. Hakuna hatua zilizochukuliwa kuboresha uhusiano katika kipindi kinachofuata, kituo hicho kilieleza. Kituo hicho kilisema kuwaita maafisa wa Israel ni jambo lisilowezekana kwa kiongozi huyo wa Uturuki na kuziita habari hizo kuwa madai yasiyokuwa ya msingi. Kituo hicho kiliwataka wananchi kutoamini tuhuma hizo. Mwezi Novemba, Erdogan alitangaza kuwa nchi yake imekata uhusiano wa kidiplomasia na Israel na hakukusudia kuchukua hatua zozote za kurejesha katika siku zijazo, huku kukiwa na operesheni ya kijeshi ya Israel katika ukanda wa Gaza. Uturuki kupitia rais wake Recep Tayyip Erdogan ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa yakizungumzia sana juu ya mauaji ya halaiki yanayofanyika huko katika ukanda wa Gaza, mauaji ambayo yanafanywa na Israel. Mara kadhaa Uturuki imekuwa ikikemea hata katika Umoja wa Mataifa juu ya mauaji yanayoendelea katika ukanda wa Gaza, na mara kadhaa imekuwa ikielezea namna ambavyo Umoja wa Mataifa unapaswa kuingilia kati mauaji yanayoendelea katika ukanda wa Gaza. Uturuki hata hivyo, kuna wakati ilifikia hatua ilitaka kuungana na baadhi ya mataifa katika kuhakikisha wanafanya mashambulizi dhidi ya Israel, lakini hadi wakati huu bado rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan yupo katika msimamo wa kuhakikisha kwamba Israel haipati nafasi katika kufanya mashambulizi dhidi ya watu katika ukanda wa Gaza. Kadhalika amefanya jitihada za kuhakikisha kwamba anafanya mahusiano makubwa na utawala mpya wa Syria, kwani moja kati ya maeneo ambayo Israel inayatumia ni pamoja na eneo la Syria, na imetoa wito kwa Israel kuacha mara moja kuendelea kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Syria. Israel imefanya mashambulizi mazito katika baadhi ya maeneo kwa kushambulia miundombinu ya silaha za Syria, lakini pia ikiamini kwamba itaishi katika baadhi ya maeneo huku wanajeshi wake wakiendelea na shughuli mbalimbali. Miongoni mwa maeneo hayo ni pamoja na Buffer Zone, moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa chini ya ulinzi wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Uturuki imesema kwamba Israel inapaswa kuondoa wanajeshi wake katika maeneo hayo, na Israel inadai kwamba ipo katika maeneo hayo kwa lengo tu la kuhakikisha Iran inashindwa kupeleka silaha katika baadhi ya makundi ya wapiganaji yakiwemo makundi ya Hizbullah, Wahouthi kutoka nchini Yemen, lakini pia na hata Hamas kutoka huko Gaza. Basi mtazamaji, hali halisi ya uhusiano kati ya Israel na Uturuki bado ni tete mno, na kwamba nchi hizo mbili hazina mahusiano yanayoeleweka baada ya rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kutangaza kwamba hataki tena uhusiano kati ya taifa lake pamoja na nchi hiyo ya Israel. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi naitwa Damu Hussein.